Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Jumapili ya pili ya Pasaka. Niendelee kuwatakia heri ya Pasaka, bado tunaendelea na kipindi cha Pasaka. Tusikilize masomo yanayotuongoza.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 hadi ya 35. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mtume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikiwa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Neno la Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote.
Sura ya 5 aya ya 1 hadi aya ya 6. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Neno la Bwana. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Yesu akamwambia Toma, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Alleluia, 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 alleluia.
Somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 mpaka 31. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kunena hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao.
Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, tunaendelea na kipindi cha Pasaka na hii ni Jumapili ya pili ya Pasaka. Tukianza tafakari yetu na somo la kwanza lililotoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 mpaka 35, tunaona jumuiya ya kwanza ya waamini waliokuwa wanamfuata Bwana wetu Yesu Kristo jinsi ilivyoishi. Tumesikia jinsi ambavyo walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Walikuwa na upendo usiopimika kabisa, upendo mzuri kabisa. Na kama tulivyosikia, waliweka mali yao pamoja na wakagawana kadiri ya uhitaji wa kila mmoja. Na kupendana kati yao ndiko kulikuwa msingi wa kuhubiri Injili. Kumbe waliishi maisha tuseme basi ya pamoja ya kupendana. Vile vitu walivyokuwa navyo, mahitaji ya msingi wanagawiana kadiri ya uhitaji wa kila mtu, na maisha yao yalikuwa ndivyo yalivyokuwa hivyo. Na zaidi ya hapo walisali, wakaumega mkate, na hiyo ndio ilikuwa alama ya pekee kwamba watu hawa wanapendana na watu hawa wana umoja. Na maisha hivyo kimsingi ndio yalifanya kanisa la kwanza lisimame imara na lizidi kukua siku kwa siku. Tafakari yetu ambayo pia italenga zaidi somo la Injili nililosoma muda mfupi uliopita, tumesikia habari za Yesu akiwatokea mitume wake. Mitume wake walikuwa wamejifungia ndani ya chumba kwa hofu ya Wayahudi. Walijua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ameuawa na watu waliomuua, yani Wayahudi, watakuja na wao waue. Kwa walijifungia ndani ya chumba, na Yesu tulivyosikia akaja katikati yao akasimama, na alifanya matendo kadhaa. Tendo la kwanza alilofanya ni kuwatakia amani, akasema shalom, amani iwe kwenu. Kwa nini aliwatakia amani? Aliona wana hofu kubwa, na hivyo walihitaji amani ya moyo na walihitaji amani katika maisha yao. Ndiyo maana akawapatia amani, amani ambayo hata sisi tunahitaji katika maisha yetu. Tufanye shughuli zetu, tufanikiwe kivipi, lakini kama hatuna amani katika maisha yetu, kama hatuna amani katika roho zetu, maisha hayawezi kuwa mazuri, maisha hayawezi yakawa ya kustahiresha, maisha hayawezi yakawa ambayo ni ya kumfanya mtu aweze kuyafurahia. Na kimsingi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie amani katika roho zetu, maisha yetu, familia zetu na katika nchi zetu. Amani ni kitu ambacho tunakihitaji sana. Kitu cha pili Yesu alichokifanya kadiri tulivyosikia kwenye Injili hii ni kuwavuvia, ni kama aliwapulizia, alafu akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Na baada ya kusema hivyo akawaambia kwamba wote mtakaoondolewa dhambi watakuwa wameondolewa, na wale ambao mtakuwa mmewafungia dhambi watakuwa wamefungiwa dhambi zao. Mnakumbuka katika kitabu cha Mwanzo, baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba yule mwanadamu wa kwanza Adamu kutoka katika udongo, alimvuvia au alimpulizia, na yule mwanadamu akapata uhai, ni kama akapata roho, akawa mwanadamu anayeishi. Kitendo hiki cha Yesu anachokifanya ni kama anafanya uumbaji mpya kwa mitume, anawapatia Roho Mtakatifu kama alivyofanya pale katika Agano la Kale, katika yale masimulizi ya uumbaji wa Adamu. Na alipowavuvia na kuwapatia Roho Mtakatifu ni kama kuwaumba upya. Hapa anawaambia wawaondolee watu dhambi, Anawapa mamlaka. Kimsingi huu mstari ndio ambao unatuthibitishia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliweka rasmi sakramenti ya kitubio. Mnakumbuka siku chache zilizopita wakati wa kula karamu ya mwisho Alhamisi kuu ile, alikuwa ameweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya upadirisho. Sasa baada ya ufufuko wake, akijua kwamba atakaa nao siku si nyingi, akawa amewapatia hii sakramenti waliohitaji, sakramenti ya upatanisho, kwamba waweze kuwapatanisha watu na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile waweze kupatana wao kwa wao. Huu ni mstari au hii ni mistari inayoonyesha Yesu kuweka sakramenti ya kitubio. Na mamlaka haya anayowapatia mitume ndiyo mamlaka ambayo mitume na wenyewe waliwarithisha viongozi waliofuata, maskofu, mapadre, na leo tunaendelea na sakramenti ya kitubio. Ni wazi wapo watu siku hizi ambao wanakuwa na wasiwasi, wanasema kwamba je, ni lazima mimi niende kuungama kwa padre? Kwa nini siungame moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu? Hapa inajionyesha wazi ni mamlaka ambayo wamepewa mitume, ambao mamlaka tayari wanayo wachungaji, sisi mapadre wenu. Na hivyo sakramenti ya kitubio ni lazima uungame kwa padre. Na padre kimsingi sio kwamba basi unamuungamia mtu wa kawaida, ni mtu ambaye amepata mamlaka kutoka kwa Kristo mwenyewe, ni mtu ambaye amepewa mamlaka na kanisa pia, na ni mtu ambaye anamwakilisha Kristo. Kumbe tutumie nafasi tunayoipata mara kwa mara katika maisha yetu ili kuweza kujipatanisha na Mwenyezi Mungu na kuweza kujipatanisha na wenzetu kupitia sakramenti ya kitubio. Tutafakari tena kwa ufupi juu ya tukio hili la Tomaso. Tomaso ambaye alikuwa na wasiwasi, alikuwa hakuweza kuamini kwamba kweli Yesu amefufuka. Ukiangalia kwa haraka unaweza ukamlaumu Tomaso kwamba kwa nini alikuwa na wasiwasi kwamba Yesu amefufuka. Ni ubinadamu huo. Na hata sisi katika maisha yetu kuna kipindi ambapo pengine tunakuwa na wasiwasi kwamba je, Mungu anafanya kazi katika maisha yangu, au majaribu haya ninayokuwa nayo kweli Mwenyezi Mungu hajaniacha? Kumbe Tomaso alipoambiwa kwamba kweli Yesu amefufuka, kutokana na kwamba alikuwa ameyaona yaliyotukia siku chache, Yesu alivyopigwa, Yesu alivyoteswa na akafa, alikuwa na wasiwasi kwamba kweli amefufuka. Pamoja na kwamba Yesu alishasema mara nyingi kwa mitume kwamba amefufuka, lakini alikuwa bado na wasiwasi. Lakini tunaona jinsi Yesu anavyotokea baada ya siku 8, jinsi ambavyo anamchukua Tomaso, hamlaumu, hasemi amchukii, au hasemi mabaya kwamba wewe ni mtu ambaye huna imani na kadhalika, ila anamchukua anasema, ona makovu pale pa misumari na pale pa ubavuni kwangu, uone kwamba kweli ni mimi, ni Yesu mfufuka. Na Tomaso anasema maneno makubwa na ya muhimu katika maisha yetu kama Mkristo. Anasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Hapo anasema kwamba kweli Yesu ni Bwana wake na kweli Yesu ni Mungu. Hili ni ungamo la juu kabisa la imani. Na katika kimsingi, katika Injili nzima ya Yohane hakuna ambapo tunasoma mtu amekuwa na ungamo la namna hii. Na ndiyo maana hata wakati wa mageuzo padre anaponyanyua ile kikombe au kalisi iliyo na damu ya Kristo, au anaponyanyua mwili wa Kristo pale na kupiga goti, huwa kwa sauti ya chini kimoyomoyo tunasema, wewe uliyenyanyuliwa juu ni Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu Kristo ni Bwana wetu na Mungu wetu. Kwa hiyo kwa maneno hayo tunaweza tukasema kwamba Tomaso alikuwa anawakilisha wale watu wote waamini wa kanisa la mwanzo ambao walikuwa na wasiwasi kwamba je, kweli Yesu amefufuka? Na pengine anatuwakilisha pia wengine ambao hata sasa hivi tuna wasiwasi juu ya Yesu mfufuka. Lakini silaha kubwa aliyoitumia kanisa la mwanzo kuimarisha imani yao ni kusoma neno la Mungu na kulitafakari na kumega mkate. Ndugu zangu, kama tukitaka kuwa na imani iliyothabiti katika maisha yetu, lazima tusome maandiko matakatifu. Hatuwezi tukamfahamu zaidi Bwana wetu Yesu Kristo bila kusoma maandiko matakatifu na kuyatafakari Kama walivyofanya kanisa la kwanza. Watu binafsi, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, tuendelee kusoma neno la Mungu, tutaendelea kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo hiyo itatufanya imani yetu izidi kukua. Lakini wazi pia katika kumega mkate, kuhudhuria misa takatifu, tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate, lakini Yesu mwenyewe ni Ekaristi Takatifu. Tuwaombee wale wote ambao wana wasiwasi, wana hofu, hawaamini kama Yesu amefufuka au Mungu pengine yupo. Tuwakumbuke na kuwaombea wale wote ambao imani yao pengine imeshuka, wanayumba yumba, ili Mwenyezi Mungu Yesu mfufuka awajalie imani. Na Jumapili ya Pasaka ni Jumapili ya huruma ya Mungu iliyowekwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tuendelee kuijongea huruma ya Mungu kupitia sakramenti ya kitubio. Huruma ya Mungu iko wazi kwetu, ni sisi kuijongea. Nikutakie Jumapili njema na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyatenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.